Soka ni mchezo unaopendwa pengine kuliko michezo yote ulimwenguni, na kujitoa kwa mashabiki wake ni faraja kwa wanaohitaji misaada. Mashabiki wa soka wa timu ya Simba Rock City ya jijini Mwanza wanaitumia fursa hii adhimu katika taasisi ya Karibu Tanzania FKT inayolea na kutunza watoto walioathirika na ukatili majumbani kwa kutoa misaada.
Tunaamini kwamba hawa watoto wanapokuwa katika hivi vituo, inapotokea labda pengine wanapata mateso majumbani kwao, wako katika hivi vituo wanapata huduma, wasipoona watu kama sisi ambaye pia tunaamini wazazi tuna watoto kwa ajili ya kuja kuwatembelea, tukasema tunahitaji kuja kuwatembelea walau wapate faraja, wajisikie kwamba nao ni watoto, hawajatengwa na jamii na jamii ipo karibu nao. Na kingine ambacho kimetugusa, tunaamini pia wenye kituo kama hiki wana gharama ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto.
Uongozi wa taasisi hiyo unaona msaada huo uliotolewa na mashabiki wa timu ya Simba jijini Mwanza unawafuta machozi, hivyo wanainua mikono juu kuitakia mema klabu hiyo katika msimu mpya wa ligi kuu.
Sisi kama Foundation Karibu tunaiombea Simba ile rekodi ya miaka ya nyuma na waendelee kushinda ile rekodi ambayo walifunga Yanga, waendelee kuwashinda zaidi. Na kwa mwaka huu tunaombea wapate ushindi kabisa.
Bao 10 bila.
Bao 10 bila.
Baadhi ya mashabiki wa Simba jijini Mwanza wanazungumzia kile kilichowasukuma kutoa misaada na utayari wa klabu yao msimu huu.
Ni kitendo cha kuigwa kwa timu zote, kwa sababu Simba ni timu ya upendo, timu ya furaha, timu ya jamii nzima.
Kuna watoto wengi sana ambao wamefichwa, lakini wanaendelea kuteswa wakiwa ndani, wamefungiwa ndani.
Na sina wasiwasi na timu yangu pendwa Simba Sports Club. Yaani mwaka huu wanachukua hamsa. Hamsa.
Jamal Babu, mwanachama mwandamizi wa klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam, anasema huu ni mwanzo tu, yajayo yanafurahisha.
Mbali na michezo, tunasherehekea michezo, tunafurahia michezo, lakini kuna wenzetu ambao wanapata mazingira magumu katika jamii. Kuna wengine wako mahospitalini, kuna wengine wako huku majumbani, kama hawa watoto ambao wametelekezwa, wengine wamepata matatizo. Tumeona tumeguswa na hili, kwa hiyo tumeamua kushiriki kwa pamoja kuja kukabidhi. Tunajua kazi kubwa inayofanywa na foundation hii, na kikubwa zaidi kwamba wanasimba wamejionea wenyewe tofauti na wanavyokuwa wanasikia.
Mbali na msaada huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1, Rock City Simba Fans wameshiriki chakula cha pamoja na walezi na watoto walioathirika na ukatili majumbani katika taasisi hiyo. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.